Unapokutana na skendo kwamba Ima amekuwa mlevi kupitiliza, zinakukata kiasi gani na kitu gani ambacho watu hawajui?
Kama unavyosema, ukiwa na jina vitu kama hivyo huwezi kuvikwepa. Alafu mimi kwangu nachukulia kawaida, tofauti na watu wanavyopokea, kwa sababu sijui wanavyoviongea, wanaongea kwa namna gani kwa watu wengine ambao sasa wanapokea wanasema hivi kweli ndio naelewa hivyo, unajua zile. Lakini kutokea mimi nafanya kazi zangu THT, mimi nilikuwa na kunywaji. Yaani mimi ni mnywaji. Nafikiri hata mpo anajua.
Yeah.
Tunakutanaga sana ni mnywaji.
Na leo tukitoka hapa tumesema tunaenda kukaa
Jamani.
Kama kawaida.
Ila suti itendee haki tafadhali. Uangalie viwanja vya kwenda Sogi, usitudhalilishe the industry.
Viwanja vyangu vinajulikana.
Hakuna, leo ni huku huku.
Oh yeah.
So, kwa hiyo sioni kama ni kitu sahihi wanaoongea kuhusu swala la kutumia kinywaji. Ni wao wanavyotafsiri. Kwa sababu kazi nyingi nimefanya nikiwa na hali hiyo, na bado mimi sichanganyi kazi yangu na starehe zangu.
Na starehe zako.
Hiyo ni starehe yangu. Yaani mimi hiyo ni starehe yangu. Kwa hiyo anayeipokea tofauti si mjaji. Ila inaniumiza kwa sababu mtu mwingine anashindwa labda kutaka kufanya kazi na wewe akiamini akija pale atakuta umelewa. Unajua zile. Kwa hiyo mimi napendaga ambaye amesikia kuhusu mimi kwenye hilo anahitaji kufanya kazi na mimi aje anione mimi mwenyewe. Tufanye kazi, alafu yeye atakuwa mtu atakayesema kwa wengine kwamba okay, mbona sio hiyo tunayosikia. Yep.
Na hapo kwenye skendo hapo kumekuwa kuna skendo pia kwamba producers mnawanyima nafasi za kutosha wasanii wa kike na mnawaomba sana rushwa za ngono. Sisemi kuhusiana na Ematheboy, nataka uongee kama producer. Sawa, kwamba hii changamoto ni kweli ipo, na kama kweli ipo, shida inakuwa ni nini? Kwa nini msiwasaidie tu hawa wadada wakaenda? Kwa nini tuhusishe mambo fulani fulani?
Mimi nafikiri watu wanaiongea tofauti. Ipo kama ni 100%, ipo kwenye 60%, 70%, ipo. Iko hivyo, lakini ukweli ni kwamba mimi ninachojua, kwa sababu nafikiri nimekaa na watoto wa kike wengi ambao nimefanya nao. Watoto wa kike wana tabia moja, wanaamini akiwa mpenzi wa producer ndio atakuwa haraka kutoka.
Okay.
Sijui unaelewa, ni kwamba akienda kwa Sogi pale ndio producer atapata beat za free.
Kama wanajirahisisha.
Kwa hiyo sometimes producer naye ni mwanadamu. Naye ana hisia. Sijui unanielewa, sio nyoka wa kibisa. Ushaelewa? Kwa kama kuna namna gani wanaelewana. Kwa hiyo inapotokea sasa mapenzi yameingia kwenye kazi, ndio vinaposhindikana. Kwa hiyo anayelaumiwa sasa ni producer tena.
Yeah.
Watu hawajui kwamba kumbe huyu alishamtengenezea mazingira producer yeye kuonekana yeye amemtamani kwa sababu yeye ni mwimbaji labda. Sawa.